Habari zenu
Tunazo.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.
Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tumetazama kwenye kikaango namna ambavyo zauni hili tumelikaanga vizuri kabisa kwa mafuta yake. Sasa tukatazame katika kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani habari zenu tunazo, Wahabi ni tawi la Ukatoliki. Sio nataka kwenda kutazama. Jambo la kwanza kabisa tunataka kufahamu ni kwa namna gani mazayuni hawa wa kiwahabi hawa namna walivyoweza kuharibiwa au kufungwa katika zile njia ambazo bila shaka zitawafanya wao kuwa ndani ya jela ya kifikra, lakini pia kuwa katika jela ya kimaarifa, kuwa katika jela ya kiilmu. Ni taratibu zile ambazo zilitumika na wahuni hawa wa kiwahabi ili kuweza kuleta madhara hatari kubwa katika jamii ya Kiislamu mpaka kufikia nyakati hizi.
Naam. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Nikimsoma mmoja katika watu ambao mashekhe ambaye yeye alikuwa ni Wahabi Salafi uchwara, ambaye huyu yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Uthaymin, kisha baadaye akaachana na usalafi uchwara kwa maana uwahabi, na kisha akaungana na Waislamu katika Uislamu. Bwana mkubwa huyu anaitwa Sheikh Khalid ibn Abdullah Al-Ansari. Mwamba huyu mwamba alikuwa katika usalafi, kausoma usalafi akaacha akili yake huru. Alibaini makubwa sana, akaamua kuachana kabisa na usalafi uchwara katika hali za namna hiyo. Anasema waqi'ul mashaikh salafiyin almuasirin, mauzauza ambayo yaliyopo kwa mashekhe wa kisalafi uchwara, yani hasa wa masalafi wa kisasa ambao ni uchwara katika hali za namna hiyo, wa hovyo hovyo.
Yani masalafi wa hovyo hovyo.
Naam, anasema yumkinu talkhisu hadha alwaqi fi lamrain, inawezekana kufanya uchambuzi katika yani haya matukio ambayo yaliyopo kwa hawa mashekhe wa masalafi uchwara. Inawezekana kufanya uchambuzi katika mambo mawili. Haya maneno yanasemwa na salafi mstaafu aliyoona uozo katika hicho kinachoitwa usalafi uchwara, akaamua kudisapia na kuachana nao katika hali za namna hiyo. Al-amru al-awwalu, jambo la kwanza kabisa aliloliona ni nini lilomfanya amue kuachana na usalafi uchwara? Al-inhirafu al-ilmiyu. Jambo la kwanza ambalo liona ni kule kupishana au kukosana na ilmu katika hali za namna. Yani maana yake maana yake tunasema ni upotoshaji wa kiilmu katika hali za namna hiyo.
Ilmu.
Yani salafi uchwara yoyote utakayemwona akisoma aya haikai mahala pake, akisoma hadithi haikai mahala pake, akisoma maneno ya wanavyoni hayakai mahala pake, kuna kuwa na nini? Inhirafu ilmiyu, maana yake upotoshaji wa kiilmu katika hali za namna hiyo. Na inawezekana ikawa anapotosha anajua, au anapotosha hajui kabisa. Tena hapa ndipo palipokuwa na balaa kubwa zaidi. Ukimwona mtu hajui kama hajui, hilo ni tatizo zito zaidi. Ni bora yule ambaye hajui na anajua kama hajui, huyu ni rahisi kumtibu. Lakini hajui na hajui kama hajui, hilo ni tatizo zito sana katika, na ndio limewakumba kama sio masalafi uchwara, kwa maana mawahabi wote duniani, basi 90% katika wao wana ugonjwa huu kabisa.
Kama hajui.
Nakwambia ugonjwa huu ni sugu.
Hajui na hajui kama hajui.
Na hajui kama hajui. Hilo ndo tatizo kubwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo bwana mkubwa huyu ambaye amestaafu na akaachana na uwahabi, kwa maana usalafi uchwara, anasema moja katika alichogundua al-inhirafu al-ilmiyu, maana yake upotoshaji wa kiilmu.
Uchwara. Ya ilmu.
Na wallahi ukituliza akili wala usipate tabu na zile kelele zinazopigwa. Aya nyingi zinasomwa, hadithi nyingi, maneno mengi ya wanavyoni, kelele, sauti zenye mwangwi na nini, wala visikutishe. Ukifuatilia vizuri utabaini hukumu zinawekwa mahala sipake, aya zinachomekwa mahala hapahusiki, hadithi zinawekwa mahala sio pake, maneno yanatafsiriwa ndivyo sivyo, yani mafuhumu zinaletwa hazieleweki zimetolewa wapi. Basi ili mradi matatizo makubwa katika hali za namna hiyo. Jamaa akatazama Sheikh Khalid ibn Abdullah al-Ansari, alipotazama akaona hapa changala macho, akaamua kuachana na uwahabi katika hali za namna hiyo.
Tumepigwa. Wahabi uchwara.
Al-amru thani, bwana mkubwa huyu akasema jambo la pili, al-afatu allati sahabat al-inhiraf al-ilmiya, yani ni yale maafa sasa au matatizo ambayo yanayoambatana na hili tatizo la ya upotoshaji wa kiilmu. Kwa sababu tayari kumeshakuwa na upotoshaji wa kiilmu, basi lazima kutaleta matatizo mazito katika hali za namna hiyo.
Kiilmu. Tatizo.
Sasa huyu bwana akaacha akili yake huru, akaanza kufuatilia vizuri nyendo za masalafi uchwara. Na hata wewe hapo ulipo ndugu yangu, ukifuatilia vizuri utabaini kitu tunachokisema katika genge hili la mawahabi, 90% kama sio 95 wote wako hivi navyozungumza. Na huyu ni salafi na kasoma kwa Uthaymeen, mwanafunzi mtiifu alikuwa huyu. Angalia hatari. Baada ya hapo kaona changa la macho.
Achane nao.
Haya, sasa akaja kufasiri sasa na kuleta uchambuzi wake, akasema fal inhirafu alilmiyu. Anapozungumza inhiraf kwa maana upotoshaji wa kiilmu ni nini, ili asije mtu akampandikizia mafuhumu zake kama Wahabi lile lilopita hata kipindi chetu kilichotangulia cha Wahabi kikaangoni, linavoleta mafahimu za maneno ya mashekhe ambao hata wakusudii hizo mafahimu linaloleta lenyewe.
Kangoni.
Inhirafu alilmiyu, maanake ni upotoshaji wa kiilmu.
Alilmi. Ya ilmu.
Huyu bwana mkubwa Sheikh Khalid ibn Abdullah al-Ansari alivyotazama akaona huu ni uhuni na huku hakuna ilmu katika mazingira kama haya.
Kuna wahuni wa namna hii.
Akaamua kutoka katika genge hilo la kiwahabi katika hali za namna hiyo. Sasa nini inhirafu ilmi? Akasema huwa i'tiqaduhum, ni pale ambapo hawa masalafi uchwara au mawahabi itikadi zao, biannahum humu taifatu allati ala alhaqi, ni kwamba wao wana tabia kujiona wao ndiyo kundi lilokuwa katika haki, duna ghairihim, na wengine wote wamepotea, wao peke yao ndio watu ambao walio katika haki.
Ndio kwenye haki.
Mtu akishakuwa na akida ya namna hii, basi mtu huyu ana uwezo wa kufanya matukio ya hovyo hovyo, akahisi kwamba ule uhovyo anaofanya ndio usahihi wenyewe, na akaamini yeye na akaaminisha na wajinga wenzake, na wao wakawa kama katika hali za namna hiyo, kama jinsi ambavyo tunaona kwa hawa wahuni wengi. Watanziluhum man ba'da salafi manzilata salafi, lakini kadhalika na huwachukua wale mashekhe waliokuja baada ya wale salafu salih katika zile karne tatu alizozisema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wao wanachukua watu wa karne ya 7 huko karne ya 8, wanawafanya kuwa ndio masalafu wenyewe.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio maana leo hautapita mahala bila qala Ibn Baz.
Masalafi
Sasa Ibn Baz wa jana tu, qala Uthaymeen, qala, yani maneno ya hawa watu, yani atakisema Imamu Shafi'i litaachwa neno la Imamu Shafi'i, litashikwa neno alosema Albani.
wahuni wenzao. Na Shafi
Matatizo matupu hawa watu katika hali za namna hiyo. Hatusemi kwa maana maneno ya Albani yote ni mabaya, wala hatusemi maneno ya Bazi yote ni mabaya, hapana.
yote ni mabaya.
Bali tunasema ya kwamba kuwaweka hawa kuwa ndio masalafi, hiyo kitu haipo kabisa. Sasa wao yani wamefanyiwa inhirafu ilmi, kwa maana upotoshaji wa kiilmu, ikapelekea kuwafanya hawa kuwa wao ni masalafu salih, jambo ambalo si kweli, si masalafi hawa katika hali za namna hiyo. Sasa ni nani katika hawa wahuni wa kiwahabi haitakidi kama hawa kina Ibn Baz ni masalafi?
Ni masalafi. Hakuna.
Matatizo matupu katika hali za namna. Sasa bwana akatazama akaona tunakoelekea siko. Kisha akasema al-afatu allati sahabati hadha al-inhirafa hadha al-inhirafa al-ilmi, maafa, matatizo ambayo yaliyoambatana na upotoshaji huu wa kiilmu ni nini? Alipofanya tafiti zake huyu salafi mstaafu akabaini kwamba natija inayopatikana kwa watu kuwa na inhirafu ilmi, upotoshaji wa kiilmu ni nini? Kathratu tafarruqi. Alichobaini kwamba kutakuwa na wingi wa kufarikisha watu, kutenganisha tenganisha watu.
Hivi hivi hivi.
Vita itakuwa watu kila makundi makundi, kila mmoja, yani kuwafaa wale hawana haki, hawako katika haki, wale kwenye batili, wale washirikina, wale ndo miungu wenyewe wale, basi ili mradi katika mazingira kama hayo
Sisi jadida, sisi jadida ndo wenyewe wale.
wale mahizbi, wale hajawira, wale si nani, masufi, wale si nini bana wewe.
Acha matatizo.
Basi wewe bana salafi mstaafu akatazama akaona dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa hivi katika hali na hata wewe yani, tuliza akili yako vizuri, alafu haya tunayoyasema yaangalie katika genge uliokuwa nayo, yapo au hakuna.
Haiwezi kuwa hivi.
Ni vitu ambavyo vinaonekana biaini almujarrad, kwa jicho la kawaida kabisa, wala sio vya kuanza kutafuta katika hakuna haja ya microscope ya nini kuchungulia katika hali za namna hiyo.
Viko wazi tu. Havihitaji microscope kuchungulia. Naam.
Haya, kwa hiyo kukaa na tafaruki nyingi, lakini kadhalika wa dhuhuri lisqat, na kudhihiri kujikweza na kutaka kuangusha wengine. Ndio mara nyingi hilo genge utaliona liko hivyo. Hakuna shekhe hata mmoja utakayemwona akatoa mauidha akabaki salama katika genge hilo. Kwa nini? Kwa sababu linatengeneza nini? Yani dhuhuru lisqat, kutaka kuwadondosha watu, alafu lenyewe likae pale juu katika hali za namna hiyo. Hakuna shekhe, mfano kama sisi Tanzania, hakuna shekhe ambapo pale shekhe amewahi kuongea Tanzania akabaki salama.
Hayupo.
Hayupo. Lazima kesho utaona radi kwa shehe fulani, radi kwa shehe fulani. Unafikiri ni nini? Ile inaitwa dhuhuru lisqat, kwa maana ni mifumo ambayo inayotengenezwa ili kuwadondosha watu alafu wao wawe juu. Haki hawana, hawapo kwenye haki, wapo katika batili zao, lakini wanataka kuzifanya zile batili, kuzipambia zionekane ndio haki yenyewe, kwa kuwapambia paramia paramia mashekhe fulani, na hasa akiwakuta mashekhe hao hawasemi, ndio kabisa.
Haki yenyewe.
Lakini mimi binafsi ukiparamia tu na wewe mpaka kitaeleweka biidhnillah subhanahu.
Yana kiparamia ni kupulizwa tu.
Vibaya mno. Mafikia mimi nitakuwa kimya kama kina Sheikh Mziwanda. Wale wana hekima zao na busara zao, wanajua wao wenyewe kwa nini wanakaa kimya. Kina Sheikh Mziwanda sikia, wewe ukiniparamia mimi sikuachi, takudumbuiza vizuri tu.
Mimi zamani shekhe nilikuwa najiuliza hivi, ikweli atapatikana mtu ambaye atakayemradi Sheikh Uthman Maalim, lakini kila kukicha watu wanaamka.
Wallahi mtihani mkubwa. Sheikh Uthman Maalim hana habari na mtu, lakini jitu linapanda kabisa, lina
Namkurupukia.
mtihani mkubwa shekhe. Sasa usifikiri ni bahati mbaya.
Hatari sana.
Bwana mkubwa huyu ambaye alikuwa katika usalafi, na kama ni salafi bora basi huyu ni bora zaidi, kwa sababu kakaa pale pale jikoni kwa Uthaimini mwenyewe. Lakini baadaye akafanya, akaachia akili yake huru, akatafiti majambo, akabaini tumepigwa hapa katika hali za namna hiyo, akaachana na Uwahabi. Hadha alwaqi'u alladhi huwa waqi'u mashaikh salafiyin almuasirin. Anasema na haya ndio matukio ya mashekhe wa kisalafi, mashekhe uchwara wa kisalafi uchwara.
Uchwara.
Anasema nataja anhu inqisamu littibai ila qismain. Na hapa sasa kwa sababu ya ile inhirafu alilmi, basi hapa pametengeneza nini? Pameleta natija ya ambayo iliyopelekea wafuasi kugawanyika katika makundi mawili. Sikiliza hapa, nataka nende nikamalizia afu niingie pale kwa Ibn Taymiyyah. Hapa wafuasi wamepelekea kugawanyika katika makundi mangapi?
Mawili.
Kundi la kwanza, qismun waqa'u fil inhirafi alfikri. Kuna watu sasa ambao wakajikuta wameingia katika upotoshaji wa kifikra, wakaanza kukaa wao wenyewe wakatafakari wenyewe sasa, alafu natija walioipata nayo ni natija ya kimakosa vile vile, alafu wakawa hapo wakashikilia hapo ndo misimamo yao. Huyu bwana ame specialist vizuri katika uwahabi huu, akabaini haya. Baada ya kubaini haya akaona hakuna haja. Na wewe fuatilia kwa uzuri kabisa, naamini utakwenda kuyabaini haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa qismun Na kuna kundi la pili katika wafuasi sasa, waqau fil inhirafi suluki, wamejikuta kwa sababu mashekhe zao wana tatizo la inhirafu ilmi, upotoshaji wa kiilmu, na wao wafuasi wamejikuta wameingia katika upotoshaji wa kitabia.
Kiilmu.
Leo utakuta mawahabi wengi kabisa wafuasi wao hawana adabu, hawana adabu kabisa.
Ni wahuni tu.
Yani kama watu wa singeli hivi, yani ukiona mambo yao jinsi yalivyo,
Na sifa singeli ni uhuni.
uhuni tu, kwa sababu utawaona ni watu ambao hawana adabu. Ukitaka kulijua hilo, we angalia tu katika mashekhe ambao labda wamehtilafiana na mashekhe zao humu katika mitandao tu, alafu angalia zile comment zinazokomentiwa pale, ni matusi matupu ndo, yani hakuna cha maana zaidi ya matusi. Manake vile ndivyo walivyolelewa na mashekhe wao, na hii ni natija ya inhirafu ilmi, kwa maana kule yani kuwa na upotoshaji wa kiilmu katika mazingira kama haya.
Shaji wa kiilmu. Na elimu shekh kishapotea, basi adabu pia inaondoka.
Itakuwepo wapi sasa adabu? Kwa hiyo adabu inakuwa hakuna. Ndio maana wa qismun, na kuna kikundi katika wafuasi wao waqau fil inhirafi suluki, wamejikuta wameingia katika suala zima la utovu wa adabu. Yani utakuta ni mfuasi ambaye hajui chochote, lakini anaweza kumparamia mtu ambaye anayejua na akamsemea chochote, akamtukana kwa tusi la aina yoyote, akamsemea uovu wa aina yoyote. Haogopi, haoni haya, haoni vibaya, haoni. Alafu yeye ndio yupo katika haki. Kadanganywa, yupo katika nini?
Katika haki
Haki yenyewe ni kutukana watu. Haki yenyewe ni kutaka kuwaporomosha watu ili wao wakae juu watu.
kuwadogosha watu.
Haki yenyewe ni kufanya mauzauza, ilmu inakwenda kulia, wao wanakwenda kushoto.
Yani haki yenyewe ni kuchukua nafasi za watu.
Za watu ndio haki gani hiyo? Na haya maneno Mtume amekataza vitu vya hali ya namna hiyo, lakini wao kwao safi kabisa. Namalizia hapa haraka haraka. Lakini kadhalika huyu bwana alieleza maneno mengi tu, mengi sana. Mimi nitakuja hapa katika khulasa hadha alwaqi'. Mwisho akasema ufafanuzi wa haya matukio ambayo yapo kwa mashekhe wa kisalafi au wa kiwahabi, wabaun, akasema matukio yake ni watu kuwa wanaingia katika matatizo makubwa. Waqi'u mashaikhi salafiyin, akasema bwana matukio au matokeo ya mashekhe au masalafi uchwara, wa waqi'u atba'ihim, na matokeo ya wafuasi wao, ibaratun an waba, ni matatizo matupu katika jamii na umma katika hali za namna hiyo. Kisha akasema almaradhu lasasiyu, maradhi makuu ya hawa masalafi au mawahabi, huwa alinhirafu alilmiyu, ni upotoshaji wa kiilmu. Na tumeona katika darsa letu hili la uwahabi kikaangoni namna ambavyo zayuni la kiwahabi linavyopotosha kiilmu, yani ilmu inakwenda kulia, lenyewe linakwenda kushoto.
Na elimu yenyewe linakwenda kushoto,
Ndivyo walivyo katika hali za namna hii. Haya ni maradhi, ni ugonjwa. Bwana mkubwa huyu ambaye aliyotoka katika uwahabi wa usalafi uchwara anasema dhahiri kabisa kwamba usalafi uchwara ni ugonjwa, tena ugonjwa ambao huwa al-inhirafu al-ilmi.
ndio kile kirusi ni ugonjwa.
Ugonjwa wenyewe ni ile kule kufanya kuacha ilmu na kufata hawa za nafsi zao, kwamba kufanya ndo ilmu yenyewe katika hali za namna hiyo.
Elimu yenyewe.
Haya, kisha akasema sahaba hadha almarad, maradhi haya yamesuhubiana au yameambatana afatu tafarruqi wal isqat, na maafa ya kutengeneza farqa na mizozo katika jamii, pamoja na kutaka nafasi za watu, kuwadondosha watu ili wao wachukue nafasi katika hali za namna hiyo. Haya ni maradhi ambayo kayabaini, kayafanyia tafhis, kwa maana kayafanyia vipimo bwana mkubwa huyu ndani ya uwahabi, akabaini maradhi haya yapo, akaogopa yasije akanitafuna, akaondoka katika uwahabi huo katika hali za namna hiyo. Sasa kisha akasema nataja an hadha almarad binisbati lilittibai alwuqui fi linhirafi alfikri au alinhirafi suluki. Anasema na imezalishwa maradhi haya yamezalisha binisbati lilittiba, kutokana na mnasaba wa wafuasi wao namna walivyo, alwuqu fi linhirafi alfikri, wamejikuta wanaingia katika upotovu au upotoshaji wa kifikra katika hali za namna hiyo, au inhirafi suluki, au upotoshaji wa kiadabu na nidhamu. Hawana adabu, hawana nidhamu. Ndivyo jinsi mambo yalivyo kwa genge hili la mawahabi. Huu ndio ugonjwa unaotafuna genge hili la kiwahabi, na huwezi kuyajua haya Wala huwezi kuyasadiki haya isipokuwa kama utachukua juhudi za maksudi za kuacha akili yako huru. Sasa itikadi za hawa watu ni zipi? Nataka nikuonyesheni sasa hapa. Tunaposema ya kwamba Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, tunamaanisha, sikiliza maneno haya. Ukisoma katika Majmu'ul Fatawa cha Ibn Taymiyyah huyu bwana, sikiliza akida na itikadi za hawa wahuni wa Kiwahabi. Yaani hawa jamaa hizi ndo akida zao, ndo itikadi zao. Usifikiri ni Waislamu hawa, wana itikadi yao. Uislamu ni kitu kingine na Uwahabi ni kitu kingine kabisa katika hali za namna hii.
Na hapo ndo pale tunaposema, tukisema habari zenu tunazo kweli.
Tunazo kweli. Sikiliza sasa katika Majmu'ul Fatawa. Huyu bwana yeye alikuwa anajaribu kutetea kwa maana ile hoja yake au akida yake ya kwamba Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni. Sasa katika kutetea kwake Ibn Taymiyyah akachukua maneno ya Wakristo yaje yamtetee ya kwamba Mungu anakaa wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Ishara ya kwamba akida ya Wakristo ndiyo akida ya mawahabi katika hali za namna hii.
Mawahabi.
Sikiliza alisema nini huyu Ibn Taymiyyah katika Majmu'ul Fatawa juzuu ya 5 ukurasa wa 405. Huyu bwana anasema wa fil Injili. Ibn Taymiyyah anasema na katika Injili. Sote tunafahamu kwamba Injili haipo. Kuna al-Injilu al-Munharif ndio ambayo ipo. Injili ambayo ilotiwa mikono na watu ndio ambayo sasa yeye anasema wa fil Injili, na katika Injili anna al-Masiha, ya kwamba Masihu Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam qal, amesema hivi, la tuhlifu bisamaa, msiapie mbingu, fa innaha kursiyullahi, hakika hiyo mbingu ndiyo kiti cha Mungu. Waqala lilhawariyin, na akasema Nabii Isa kuambia mahawariyin, kwa maana wafuasi wake, in antum ghafartum linnasi, ikiwa nyinyi kama mtawasamehe watu, fa inna abakum alladhi fi samaa yaghfir lakum kullukum, hakika ya baba yenu aliye mbinguni yaghfir lakum, atafanyaje?
Mbinguni. Atakusamehe.
Atawasameheni. Jamani, itikadi ya kwamba Mungu Baba yuko mbinguni ni itikadi za watu gani?
Kikristo.
Si Wakristo hawa. Sasa kwa hiyo akida za mawahabi ni akida za Kikristo katika hali za namna hiyo.
Wakristo.
Fa inna abakum, hakika baba yenu, alladhi fi samaa, ambaye aliye mbinguni. Ushahidi huo anatoa Ibn Taymiyyah, yaghfir lakum, atakusameheni, kullukum, nyinyi nyote kabisa. Undhuru ila tairi samaa, watazameni ndege wakiwa mbinguni. Fa innahunna la yazra'na, ndege hawalimi, wala yahsudna, wala hawavuni, wala yajma'na fil hawa, wala hawana mkutano wanaofanya huko mbinguni.
Mbinguni.
Wa abukumu alladhi fi samai, na baba yenu nyinyi wanadamu, baba yenu nyinyi ambaye aliyokuwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Huwa alladhi yarzuquhum, ndio ambaye anawapa riziki yao ndege. Afalastum afdala minhum, je, nyinyi si bora zaidi kuliko hao ndege? Unaona mambo hayo?
Na
Yani Ibn Taymiyyah anatoa ushahidi kwa maneno ya Kikristo, ndio ambayo ushahidi huo unakuja kuonyesha Mungu kwanza ni baba, alafu pili yuko wapi?
Kikristo. Yuko mbinguni.
Mbinguni huko, katika hali za namna hiyo.
Na sisi ni wana.
Na sisi ni wana.
Ni wana.
Maana ukisikia baba yenu, maana yake sisi ni watoto wa Mungu.
Ni watoto wa
Hii ni akida au itikadi ya dini gani?
Kristo.
Kama ni itikadi ya Kikristo, basi mazayuni yote hawa wakiwahabi na kelele zao na sauti zao za mwangwi, wote hawa ni tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo.
Ni Wakristo. Ukatoliki.
Kwa hiyo tunaposema Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, wala hatuna tatizo kabisa, wala tubahatishi.
Na tubahatishi.
Habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Kikatoliki katika hali za namna hiyo.
Tunazo tawi la
Sasa hebu jiulize ndugu yangu ambaye unatufuatilia hivi sasa, Kumbe hata Ibn Taymiyyah anajua Mungu Baba yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Mbinguni. Maana yake kwa kuwa tayari anajua Mungu Baba yuko mbinguni, maana yake kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Habari imeishia hapo.
Shughuli
Habari wallahi hatari sana katika.
imeishia hapo. Sasa na hapa sasa ndo napata taswira halisi ya kutazama namna ambavyo hawa ambao wanaochukua mawahabi wa sasa, yani masalafi wa hovyo hovyo hawa uchwara ambao wao wanachukua kutoka kwake na wao wanavuna vile ambavyo walivyoelekeza baba yao
Sahih. Sahih. Naam. Masalafi uchwa. Sasa si wanavuna tauhidi tatu, kwani kaelekeza nani? Sikaelekeza wewe baba yao.
Ibn Taymiyyah.
Katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wewe jiulize tu swali la kawaida. Akija mtu anakuambia usufi bana ni miungu yenyewe, mwambie naam, ikiwa hivyo hiyo ni tasawufu ya nini? Ya Kiwahabi ndio inayosema vitu vya namna hiyo.
Isa
Lakini Ibn Taymiyyah yeye kaisha kwambieni kabisa Mungu Baba yuko wapi?
yuko mbinguni.
Mbinguni, na nyinyi ni wana huko ardhini, wana wa Mungu nyinyi, katika hali za namna hiyo. Sio ukafiri huu.
Na Roho Mtakatifu yupo.
Hatari kabisa shekhe, katika mazingira kama haya. Na hili ni la kwanza tu. Sasa subiri, kuna balaa linakuja, tutakimbiana hapa. Ndio linakuja balaa hilo sasa.
Nondo kwa nondo
Yaani hapa inakwenda ni hivyo. Sasa hivi tunatoa majibu alafu tunakutumieni paka mweusi huko kwenu huko.
tunapuliza.
Si ndio mambo yalivyo shekhe?
Yaani sasa ni majibu mpaka mweusi.
Na paka mweusi lazima atupwe huko huko. Sasa mtakwenda kuangalia atakayemfikia usoni ndio huyo huyo. Hatari sana.
Yaani ni hatari kweli kweli.
Yaani kuanzia leo usikubali kabisa wewe ndugu yangu kuwa Wahabi. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Soma Majmuu al-Fatawa cha Ibn Taymiyyah, hatumzushii haya. Dhahiri kabisa yapo katika hali za namna hii. Sasa wewe uking'ang'ana katika huo Wahabi basi una hatari. Wewe acha tu akili yako huru, alafu anza kupitia vitabu. Alafu kisha baada ya hapo naamini ipo siku utatushukuru, utasema alhamdulillah, Sheikh Diwani na timu yako na kushukuruni, mimi nimeacha akili yangu huru, nimeanza kufuatilia darasa mbalimbali, nimeanza kufuatilia vitabu vya mashekhe wangu na mashekhe wengine, nikajaribu kufanya mukarana, kuoanisha baina ya huku na huku. Naamini wallahi biiznillah natija utaipata katika haya tunayoyasema inshallah. Na ndio maana mnapigwa pini, tunaambia watu wa bid'a msiwasikilize, ni pini hiyo, kwa sababu wanajua wao hawana haki. Kwa sababu wanajua sasa ukiwasikiliza wale watu utabainikiwa na haki. Sasa kwa kuwa wao waliposhika ni kauzi kadogo sana, wakati wote kanaweza kukatika. Kwa hiyo lazima wakalinde, wakuambia msimsikilize wale watu, msisome vitabu vyao.
Msiwasikilize.
Wewe uliona wapi? Kama kweli nyinyi ni wa kweli, si ndio itakuwa mtusikilize sana, msome sana vitabu vyetu, lakini kadhalika vile vile tena katika hali ya kutaka kuelewa, sio kusoma ili utengeneze uongo wako katika vitabu hivyo. Soma kwa kutaka kuelewa. Sehemu ukiona kuna sentensi ambazo hujazielewa, nenda kwa wahusika waulize, bana, hii sentensi hapa inasemaje?
Hujajielewa.
Utapewa mafumu yaliokuwa safi kabisa biidhnillah subhanahu. Na ukifanya hivyo ukae kwenye uwahabi kabisa kabisa, inshallah biidhnillahil karim.
Haiwezekani. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu ambacho ni mardhawa na ni muhimu mno, ambacho watu wengi wanapata faida kadha wa kadha, kipindi ambacho kinakwenda katika anwani habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Katoliki, ndio kipindi ambacho bila shaka kinawazindua watu wengi sana ambao waliogubikwa na janga hili la kirusi hichi cha kiwahabi. Sasa wanaacha akili zao huru, wanakuwa huru na wanaona sasa wazi namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoweza kuwanusuru kutokana na genge hili la kiwahabi, na mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka kwamba mawahabi wengi wamepigwa chenga katika historia ya uwahabi wao wenyewe, lakini kibaya zaidi ni namna ambavyo walivyoweza pia kupigwa pini katika mfumo ule mafuhumu katika ilmu, masala ya ilmu, wamepigwa pini ili wasiweze kubaini yaliyomo ndani ya ilmu. Hatimaye sasa wanajikuta kila wanachokisoma wao kwao kina makosa, wao kwao hakifai, wao kwao ni hivi. Maana matatizo yote yanasababishwa na
Kuna maneno yanasema kuthratul inkari, kupingapinga sana, tadullu ala qillati ilmi, kunajulisha ya kwamba ilmu ya mpingaji ni ndogo.
ndogo.
Kwa hiyo ukiona makelele mengi kabisa, wewe tu weka picha tu kwamba hawa hawana wanachojua, ndio maana kelele zimekuwa nyingi. Khalas, kwisha habari.
Naam, kama kawaida ya mtu mwenye kujua, yeye huwa hana mambo mengi kabisa, huwa ananyooka na mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikusihi tu ama tufuatilie katika kipindi chetu hichi kwamba angalia mwanao ambaye anayekwenda kusoma, anakwenda kusoma Wapi? Je, anakwenda kusoma Uwahabi au anakwenda kusoma Uislamu kwa maana ya Uislamu kweli? Na ukibaini kwamba mwanao anakwenda kusoma Uwahabi, basi tambua kabisa akitoka huko alipokwenda kusoma anaanza kuja kushambulia wewe na kisha anakwenda kuleta balaa katika jamii tofauti tofauti, kwa sababu ndio wao wanasoma ili kuja kuleta tafaruku, mipasuko, migongano, kuchukua haki za watu, kudhulumu, kuhalalisha watu, kuuana na mfano haya. Wao ndio wamejipanga katika hali ya namna hii. Kwa hivyo ndugu yangu unafuatilia katika kipindi chetu hichi, tazama sana mwanao anakwenda kusoma kwa nani na anachokwenda kusoma ni kitu gani, ili uweze kumnusuru mapema. Ukibaini tu kwamba anakwenda kusoma Uwahabi, haraka sana muondoe hapo, muondoe ili akausome Uislamu. Akisoma Uislamu wewe utapata salama, jamii pia itapata salama, lakini pia jamii itakuwa na watu bora, kwa sababu Uislamu unataka huruma, watu wahurumiane, watu waheshimiane, watu wasaidiane. Wahabi taratibu hizo hazipo. Ndio maana unavyoona vita yao ya kwanza kabisa ni kupambana na Waislamu, na hawapambani na mtu mwingine ambaye si Muislamu. Na ndio maana sasa mwana akisoma Uislamu manake atakuwa atanusuru watu wengi kutokana na janga hili la kiwahabi. Kumbuka kipindi chako hewani ni habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Katoliki, usibanduke kwa vipindi vyetu vijavyo. Tulipo jambo adhimu na bora mno ambalo huenda wewe hujalijua, usibanduke. Kipindi kijacho ndio kina hizi habari nzito biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.